Tumejadiliana masuala mbalimbali ya kuimarisha swala zima la chakula na mashirikiano na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na kimsingi tumezungumza umuhimu wa mashirikiano katika swala zima la masuala ya maafa, lakini pia umuhimu wa mashirikiano katika swala zima la lishe. Vile vile tumezungumza swala zima la kuongeza mashirikiano kati ya nchi yetu na Shirika la Chakula Duniani, na tumeendelea kuwakaribisha Shirika la Chakula Duniani kwamba wanakaribia sana Tanzania. Tanzania ni sehemu sahihi ya kufanya shughuli zote za masuala ya chakula chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaposhirikiana na Shirika la Chakula Duniani chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia, rais wetu, Tanzania ni eneo salama kabisa katika swala zima la uzalishaji wa chakula. Tumekuwa tukizalisha chakula cha kutosha na tumekuwa ni mfano bora ndani ya Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfano bora ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ndani ya nchi za SADC, kwamba Tanzania kwanza tunazalisha chakula cha kutosha katika nchi yetu, lakini mara kwa mara tumekuwa tukipeleka chakula hata nje ya nchi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hili ni eneo mojawapo ambalo ni muhimu sana kuongeza mashirikiano, kubadilishana utaalamu, namna ya kuzalisha chakula na kupata chakula cha ziada, ili sisi tunapozalisha chakula tunaweza pia tukasaidia nchi mbalimbali ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaweza tukasaidia nchi za SADC na hata Afrika na maeneo mengine duniani kote kwa ujumla. Vile vile katika majadiliano tumezungumza jinsi ya kuendelea kuboresha swala zima la kilimo. Kuna masuala ya matumizi ya vitendea kazi vya kisasa kwa ajili ya swala la kilimo, lakini kuna masuala ya ushirikishwaji wa vijana. Idadi kubwa ya watu ni umri wa vijana, na sasa hivi mwezi wa 8 tutakuwa tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Utaona kwamba vijana wapo takriban 50% ya idadi ya watu. Kwa hiyo ni jinsi gani tunawahamasisha vijana waweze kushiriki katika swala zima la masuala ya uzalishaji wa chakula, uuzaji wa chakula na kuongeza thamani ya mazao ya chakula, wanasema value addition.